Ajili ya kijana wetu wa kiume, na sasa tunamleta binti yetu wa kike ambaye ndio mtarajiwa anayetarajia kuingia kwenye ndoa muda si mrefu. Naomba aletwe kwa wimbo mzuri, kwa wimbo mzuri. Sauti, tuongezee sauti.
Tangu kuzaliwa kwangu, ujana uzee, hajawahi niacha.
Kwenye giza kaniwekea nuru, nisihangaike. Kwenye shida hutengeneza njia, watu wake tunapita.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu, we mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali, tufunge ndoa yetu.
Ona twapendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote wakusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single?
Hapana, tunataka tujue yuko wapi.
Uko single?
Hapana,
Uko single?
Yuko wapi? Na tujue. Je, uko single?
Hapana,
Uko single? Yuko wapi? Je, yuko single?
Hapana,
Yuko wapi tujue?
Amen, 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 amen. Amen. Tunaweza tukarudi mara moja kwenye viti vyetu. Turudi mara moja tunyoshe na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Basi hawa ndio vijana wetu ambao wanatambulisha leo uchumba. Nimesema uchumba ni kutambulisha. Sio lazima ukae kwa sababu tuko mwishoni. Sasa hivi tutaanza maombi, tunamaliza tu. Kwa hiyo uchumba ni kitambulisho. Huyu alishatambulishwa na huyu alishamtambulisha kwa wazazi. Na maana wazazi wa huyu wakapanga kiasi cha mahari, kiasi kishatolewa. Lakini sisi kama ndugu katika Kristo tulikuwa hatujatambulisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo ni siku ambayo Mungu alikuchagua kwamba tumjue huyu ni nani na huyu ni nani, kwamba watu hawa sasa ni wachumba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nasimama kama mtumishi wa Mungu mahali hapa kumtangaza kijana huyu ambaye ni Samwel, analitambulisha kanisa hili la Shilo kwamba amepata mchumba wake. Naomba makofi mengi kwa kuelekea kwa Mungu. Naona watu mna hisi hisi tu, sijui yule sijui yule, lakini yeye atatuambia Kati ya hao wawili sijui ni yupi hapo. Hebu mgeuke tuangalie huko. Yule naye simame pale. Na wewe simama hapo. Kati ya hao wawili mchumba ambaye unatutambulisha leo ni yupi? Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Kwa hiyo ameshatuthibitishia kwamba mchumba wake ni huyo. Bado tutampongeza, wala msiwe na haraka. Mchumba wake ni huyo. Kwa hiyo hawa vijana wote wawili ni vijana wetu na nimewalea kwa malezi ya kiroho. Namjua Samweli, namjua Christina kwa miaka ambayo nimekaa nao. Ni vijana ambao wasikivu, wanampenda Mungu na ni Mungu aliniletea. Bwana asifiwe sana. Tangu ameniletea wamekuwa na harakati nyingi za kumtafuta Mungu sana, kwa maombi, kwa mifungo, kwa mikesha. Daima wamekuwa watu wa Mungu, na Mungu alinidhihirishia kwamba ana haja nao. Bwana asifiwe sana. Siku moja niliwahi kumwambia Christina, kesho utahubiri. Haikuwa rahisi. Nguvu za giza zilikasirika sana na alisumbua siku nzima, lakini kwa sababu ni Mungu alisema mwambie, baadaye aliweza akahubiri siku nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alinihakikishia kwamba hao watoto nimeweka huduma kwao, nimewaleta kwako walee katika misingi inayowapasa, na wao hawakujuana wala hawakuja hapa kusema naenda pale Shilo nitakutana na mume wangu. Walikuja ndani, walisikia nenda Shilo. Nimekaa hapo kwa miaka mingi. Bwana asifiwe sana. Ingekuwa tu ndani ya mwaka mmoja wananiambia, ningesema je, mlijuana? Lakini kwa udhihirisho mwingi wa Mungu mwenyewe ambao hawa walikuwa hawajuani na nimewakutanisha hapa. Kwa hiyo leo wanaingia kwenye hatua hii ya uchumba. Ikimpendeza Mungu, sisi kanisa tunatamani huu uchumba usikae sana. Bwana asifiwe sana. Ikimpendeza Mungu tunatamani Januari tuwe na harusi yao. Tunatamani Januari iwe hapa au tuwe tumeshahama. Hapo tunatamani sana tuwe tumeshahama. Bwana asifiwe sana. Ili tukafungie kule kwenye hema kubwa. Weke madhabahuni. Wewe simama nyuma yake. Na wewe simama nyuma yake. Mna uhakika na mna uaminifu na utangaza uchumba wenu mbele ya kanisa la Mungu. Hao ni mashahidi kwamba hamtakuja kuharibu uchumba wenu. Mtakuwa waaminifu wakati wote wa uchumba mpaka hatimaye muingie kwenye ndoa. Kama ni ndio, sema ndio. Ndio.
Ndio.
Tuwape makofi. Biblia inasema tumezungukwa na mashahidi mengi. Bwana asifiwe sana. Mpaka wanapoweka uchumba wao wazi, maana wako tayari kwa lolote. Maana saa hizi si wote mmejua sasa. Kuna watu watakuwa wanapeleka habari za uongo kwa huyu kwamba Christina, mbona hivi na hivi na hivi? Mbona hivi na hivi na hivi? Kwa hiyo kwa kuwa wameshasimama mbele yenu, mnawajua, najua manabii wa uongo hawatakosekana. Lakini kwa kuwa umeamua kututangazia umati huu wa watakatifu kwamba mpo tayari kwa chochote mtakachokisikia kutoka kwa manabii wa uongo, kwamba mtakipa nafasi mpaka kusudi la Mungu litimie, na sisi tunawaombea muweze kutimiza kusudi la Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Wakati Wa uchumba changamoto ni nyingi, lakini kanisa tuwaombee. Amina. Shetani hapendi kuona hivi. Anatamani kuona watu wanaharibu. Anatamani kuona watu wanaanguka dhambini. Kufanya hivi ni kumheshimisha Mungu. Kwa hiyo shetani atawawinda hawa kwa hali yoyote. Ndani ya mwezi mmoja huu yanaweza kazuka ya kuzuka, lakini wewe na mimi tukisimama kuwaombea, hata yakaja mawimbi ya aina gani, hayatawatoa, hayatawaangusha. Nasema hayatawaangusha. Mawimbi hata yakiinuka hawatazama, kwa sababu ya maombi yako, kwa sababu ya maombi yako. Amina kanisa. Kwa hiyo naomba wajitambulishe. Samuel, kama una maneno machache ya kuongea juu ya kanisa, sana sana ni kushukuru na kujitambulisha jina lako, alafu kumtambulisha mchumba wako.
Amina. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kunipa pumzi na uhai, lakini pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu aliyekupaka mafuta katika madhabahu hii. Mungu akubariki sana, lakini kanisa la Mungu, Mungu awabariki sana.
Amen.
Ninafurahi kwa sababu ni jambo jema ambalo katika maisha yangu Mungu alikusudia ya kwamba litakuja kuwepo, na leo namtukuza Mungu na kumshangilia.
Amen.
Naitwa Samuel Stuart Makingi, niko mbele zenu kama mtumishi wa Mungu, lakini pia kama mwanaume ambaye sasa anaingia kwenye hatua ya kwanza ya uchumba, na nipo kwa ajili ya kuwatambulisha kwamba nimepata mchumba wangu ambaye ni Christina. Lakini amina, Mungu awabariki sana.
Amen.
Haikuwa rahisi, lakini ninaamini ya kwamba si kwa maombi yangu, kwa sababu kuna watumishi wa Mungu na mahodari wa Mungu ambao nilishirikisha kwamba hebu tuingie basi vitani kwa ajili ya jambo hili ambalo liko mbele yangu. Lakini Baba, kwa kuwa Mungu amemwamini, sikufanya jambo lolote kinyume na mapenzi ya Mungu. Kile nilichokiona basi nilimpelekea Baba na kumwambia mtumishi wa Mungu liko hivi na hivi, na yeye alinitia moyo kwamba endelea kuomba sana.
Amen. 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 Jamani, siku yenyewe bado. Tuna shauku kweli kweli. Karibu binti yangu, na wewe nisalimie kanisa, jitambulishe, lakini mtambulishe pia mchumba wako. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tupungiane mikono kama tunaamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na namshukuru Mungu kwa sababu yuko rahisi kwa kweli. Ni Mungu amesimama kwa sababu namshukuru Mungu.
Amen.
Namshukuru Mungu sana. Ni mengi nikisema nieleze sitamaliza, lakini yote na yote Mungu ni mwaminifu sana.
Amen.
Ni Mungu asiyetoa kwa maombi yao. Ni Mungu anayepanga kabla shetani hajapanga. Kabla shetani hajakusudia, Mungu alishakusudia.
Amen.
Kwa majira haya na siku ya leo Mungu alishakusudia tangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu na ninamtukuza Mungu sana kwa wema wake, kwa kuniheshimisha na kunipa siku ya leo.
Amen. Amen.
Hakika namshukuru sana Mungu.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Christina Mariwa. Namshukuru Mungu pia kwa sababu nilimuomba Mungu.
Leo ni siku yako ya furaha, yaani zungumza kwa furaha yote. Furaha yote. Yote yaliyopita yamepita.
Ili nitalishuhudia baadaye, sitalishuhudia leo, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa nilimuomba Mungu anipe mtu nitakayesimama naye kwa ajili ya kumtumikia, lakini anipe mume aliye sahihi aliyetoka kwenye madhabahu yake. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ninaamini amenipa sahihi kabisa. Amenipa aliye bora kabisa. Na sio mwingine ni Samuel Stuart.
Amen. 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 Amen.
Anatenda leo Bwana. Oh, anatenda leo. Anafungua njia leo. Anatenda kitu
Yesu asifiwe sana. Sasa wanaweka Samuel na ushahidi kwamba kuanzia leo Christina ni mchumba wake na nayo alama ya kutaka kumwekea. Anasema kitu cha mtu huwa kinajulikana kwa alama fulani. Hata kanisa letu linajulikana kwa alama ya mabati, si ndio? Maarufu kanisa la mabati. Sasa ili tujue huyu ni mchumba wa mtu kuanzia leo, kama ulikuwa na maono hapa pameshaonwa. Kwa hiyo Samuel ana ushahidi, nataka mkabidhi Christina leo kama zawadi, lakini kama utambulisho kwamba wewe niliyekuchagua, wewe ndio asali wa moyo wangu. Wewe ndio yule ambaye Adamu alisema huyu ni mifupa na katika nyama yangu, si ndio? Naomba huo ushahidi ambao nataka kuweka. Usinipe wewe bwana, wewe siku zako bado. Nipe yeye mwenyewe Samuel mwenyewe. Hebu ulionyeshe kanisa la Mungu kwamba nina ushahidi huu hapa. Onyesha mpaka mashetani yaone. Yaonyeshe mashetani kuzimu na yenyewe yaone.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki nyeupe.
Amen, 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 amen. Yeye kashampata. Hapo alikuwa rahisi, kashampata. Kwa hiyo naomba nipe hiyo pete nipate kuiweka wakfu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, huyu ndo alama ambayo Samueli anamvisha mchumba wake kuanzia leo kwamba huyu ndio chaguo lake, huyu ndio mchumba wake, na mbingu zinashuhudia, kuzimu anashuhudia, na sisi watakatifu wa Mungu tunashuhudia. Amina. Basi tuiweke wakfu pete hii. Baba, asante kwa ajili ya pete hii ambayo watoto wako wanaenda kuvikana kama alama ya uchumba. Tunaiweka wakfu kwako katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Wanapovaa pete hii ni alama takatifu kwamba hawa ni watoto wako, umewachagua, umewaunganisha. Wewe Mungu ukiunganisha, hakuna anayeweza kutengua, hakuna anayeweza kuharibu. Basi Mungu, pete hii na ibariki sasa kwa jina la Yesu, na ikomboa kutoka kwenye viwanda, kwenye sonara aliyetengeneza. Mkono wa pete. Unajua pale usije ukavika kidole cha kwanza. Mwana mmoja niliona akawa analazimisha kuingiza huko. Maana leo kuna furaha alafu kuna ile hofu. Sasa kidole cha pete hapa ni hiki. Amina. Japo najua unakijua. Kuna mtu alishindwa kuapa siku ya kuapishwa. Nakumbuka ya kipindi cha Magufuli. Kwa hiyo asije akakosea. Kidole cha pete ni kile pale. Kwa hiyo utamvika mchumba wako, alafu kanisa tutapokea kwa makofi. Urelax, usiogope, sawa? Leo ni siku yenu ya furaha. Shetani hayuko hapa, hana nafasi. Hana nafasi. Mbingu ziko hapa. Malaika watakatifu wako hapa. Basi umvishe mchumba wako hiyo pete kama alama na ishara ya uchumba wako. Amen. Amen. Amen, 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 amen. Amen. Naomba tuwapongeze kwa kile ambacho tulicho nacho. Amina. Zawadi yoyote uliandaa, na kama mtataka kuwabeba, naomba msiwabebe kwa sababu ya feni na ufupi wa eneo. Amina. Tutawabeba siku ya harusi. Hapa mahala ni padogo. Kwa hiyo chukua zawadi ambayo uliandaa, naomba kikapu kikubwa kiwekwe hapa. Kwa hiyo unakuja unatoa zawadi yako, unawapongeza. Amina.
Unaweka zawadi yako, unampa mkono wa pongezi, unaenda. Tutumie muda mchache. Amina. Fanya fasa fasa. Naomba kikapu pale. Ziweke hata juu ya. Asante Yesu. Asante Yesu. Mbingu ziko hapa. Bwana asifiwe sana. Hili jambo kama Mungu asingekuwepo hapa lisingefanyika. Nyinyi hamjui tu. Nyinyi hamjui. Mungu yuko hapa. Yaani sema hiyo mimi naongea kiurahisi, wala sema mimi naye Mungu kabisa. Wewe hujui. Tayari tumeshaandaa zawadi. Watoto naomba mkae pembeni. Mkae pembeni. Kwa hiyo tutaweka nyimbo, unakuja na zawadi yako unaweka hapo, unawapongeza. Kucheza, kuwakumbatia, kuwahagi inaruhusiwa. Amina. Naomba tusimame kanisa. Kama huna mtoto, huna mzigo wowote, miguu yako haina shida, hebu tusimame tuwashangilie watoto wetu hawa. Naomba nyimbo nzuri. Kwa hiyo utakuja na zawadi yako tuwawekee hapa. Taa za mbele zinatumiza au kwa sababu ya picha? Zile ya picha. Naomba hebu tuombe mic au tuombe mixer.
Zawadi zao ni nyingi, tunaziombea hizi pia, lakini tutaombea wao ili wakati wa uchumba shetani asiwavuruge. Naomba elekeza mkono kwanza kwenye sadaka hapa. Baba, asante kwa ajili ya sadaka hizi ambazo zimetolewa kama sadaka ya pongezi kwa wachumba hawa. Mungu, zinapoenda kutumika nao zisilete madhara, maana adui ni Mungu, anaweza akapita kwenye zawadi, anaweza akakaa kwenye zawadi. Tunateketeza nguvu za giza, uganga na uchawi. Tunaharibu kila kusudio la kuzimu. Tunazitakasa kwa damu ya Yesu. Hazitaleta madhara yote kwenye uchumba wao. Watakazozitumia kwa kuvaa, watakazozitumia kwa kununua mahitaji yao, hazitaleta madhara yoyote. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe katika jina la Yesu. Naomba zitoe ziweke kule pembeni. Naomba wachumba mje mpige magoti hapa, tuombee uchumba wenu. Kanisa pia tuwaombee. Christina piga hapa na Samwel piga magoti hapa. Wasimamizi wao simameni nyuma yao. Kanisa tuombe. Baba, asante kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao wanaingia kwenye tangazo la uchumba huu mtakatifu. Tunawaweka wakfu kwako, tunawabariki kwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Mungu walinde, watunze, adui asiwavuruge wakati wote wa uchumba. Neema zako Mungu zisimame nao, uwezo na nguvu zako zisimame nao, mamlaka yako Mungu isimame nao, watetee katika kila yatakayoinuka. Baraka zako wakati huu ziongezeke juu yao. Mungu kasimame pamoja na Samwel, kasimame pamoja na Christina, ukawe baba kwao, ukawe mama kwao, ukawe kila kitu kwao, ukawe utoshelevu. Wewe ni chakula cha uzima, wewe ni mkate wa uzima, wewe ni tuseme amen. Amen. Naweza mkasimama. Amen. Amen. Basi pale mwisho wa ibada, wasimamizi wenu wote wawili pamoja na wao tutawakabidhi hizi zawadi. Hizi ni kwa ajili yenu. Amina. Kwa ajili ya Christina na Samwel. Taona nyinyi wenyewe mtakavyozitumia, lakini ni za kwenu. Kwa hiyo Mungu awabariki kanisa kwa upendo, kwa ushirikiano, kwa umoja. Amina. Na wale ambao mlikuwa mnajiuliza uliza kwamba na mimi natamani kubariki ndoa, masharti ni kwako tu, sisi hatuna masharti. Upo kwenye uchumba mpaka mmezaa na watoto, bariki hizo ndoa. Amina. Tunatamani tuwe na kanisa lenye misingi mizuri ya kimungu. Kwa hiyo leo tunaona hao wametangaza uchumba, kwa maombi yetu, kwa maombi yako, wataingia kwenye ndoa, baadaye watakuwa kwenye familia. Tumefanya hivi kwa vijana wengi. Tunatamani kuona vijana wetu hawapotei au hawaharibikiwi. Amina. Jukumu tulilopewa ni kuwafikisha vijana kwenye hatima ya Mungu, sio kuwafanya hatima zao ziharibike. Kwa hiyo Mungu awabariki. Naomba tuwarudishe kwa wimbo, alafu tutaingia kwenye maombi ya kuhitimisha ibada hii. Tutatangulia nyinyi, tutatangulia na njia, mtatoka kule, watafuata hao. Haya, upeleke Yusufu sasa. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamrudisha sasa bibi harusi mtarajiwa. Naomba wimbo mzuri tuweze kuwarudisha.
Ni kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda.
Jesus